Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Au furaha kubwa tuidhanie kwamba tumeipata kwa Mola wetu wakati hunu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alituambia, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah fayatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim arrahma wa haffat bihim as-sakina wa ghashiyatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Watu hawakai katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, kama hapa msikitini tuliopo leo, watu wale wakasoma Qur'ani, wakaipitia Qur'ani, wakaifanyia darasa, mapokezi mengine wakamaita istighfari, wakamsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila mahala pale huteremka rehma na tukazungukwa na utulivu na tukafinikwa na malaika. Kwa hivyo tutukueni bishara kwamba insha Allahu taala kwa wakati kama hunu, mahala kama hapa, twateremshiwa rahma, twafinikwa na utulivu, twazungukwa na malaika. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu huwataja watu wale kwake. Hadithi ya kwamba Mola hututaja kwake, kuna habari au kuna tarikhi, na tarikhi au habari huzungumzwa hata kama hatukujua mapokezi yale yako wapi. Watu hupumbaa kwa habari kama zile, hazikanushi wala hazisadikishi wala huo ni habari. Mola alipotaka kumuumba binadamu, kwa hadithi ndefu, kwa kuna vita katika dunia, malaika na majini wakafukuzwa majini, Ibilisi kawahi kuja juu mbinguni. Mola aliwaita malaika akamwambia, mimi nataka kuweka khalifa duniani. Bila shaka walimfahamu kwamba khalifa ule atakuwa hulala huamka, malaika hawalali hawaamki. Walifahamu binadamu ule atakuwa una furaha una na hasira, malaika hawana hayo. Walifahamu kwamba kiumbwa hiko kitashiba na kitakuwa na njaa. Wao hawana shibe, hawana njaa, wao ni tasbihi tu. Wakafahamu kwamba kaumbwa kwa changa, damu, maji, hewa, magadi, chuma, yani kama sura alivyosema yule shair, wataalamu annaka jismun saghir wa fika ntawa al-a'lamu al-akbar. Wewe jiona ni ulimwengu mdogo, ni kitu kidogo, lakini ulimwengu mzima umeumbiwa wewe. Wewe mwanadamu una damu, una maji, una moto, una hewa, Unakulala, unakuamka, una furaha, una hasira, unakushiba, una njaa. Sasa wale malaika wao wameumbwa kwa nuru tu, na wale mashetani wameumbwa kwa moto tu, wazi hizi katika aya za Qur'an. Akamwambia Mola, atajalu fiha man yufsidu fiha, wataka kumweka mtu mwenye kuleta ufisadi duniani? Wasfiku dimaa, mwage na damu, mtu huyu atakuwa balaya. Njaa ikimshika sijui atahukumu vipi mahakamani, akishiba mno hatujui atahukumu vipi mahakamani, akiwa na furaha atahukumu vipi mahakamani, akiwa na hasira. Yani hii tabia yake hii, ya Rabbi, wewe ataka kumleta mtu mwenye kuleta ufisadi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, sisi tukusabih, wa nuqaddisu laka, na twakutakasa. Kana kwamba wamwambia Mola, si utuweke sisi. Mola aliwaambia, mimi najua msiyojua, inni a'lamu ma la ta'lamun. Sasa habari au athari zatuambia alitumwa Jibrili duniani kuchukua udongo, mchanga. Ardhi ikatamka, na Mola hutamka akakitamsha atakacho. Ardhi ikamwambia Jibrili, wachukua mchanga wa kazi gani? Jibrili kamwambia, kutaka kuumbwa kiumbwa atakuwa kadhaa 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 kadhaa, ana sifa kadhaa kadhaa. Ardhi ile ikasema, la, tafadhali angalia katika sehemu nyingine uchukue huo udongo, usichukue katika hii ardhi. Jibrili akarudi akamwambia Mola, ardhi imetaka udhuru na mimi nimeshindwa kuchukua. Kapekwa Mikail, hali ni ile ile. Kaletwa Israfil, hali ni ile ile. Kaletwa Israil, hali ni ile ile. Kutaka kuchukua udongo, ardhi mwambia wakazi gani? Udongo huu unataka kufanya mtu kadha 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 kadha, kamba tafuta pangine. Israeli kamba hakuna pangine, ni hapa hapa aliponituma Mola, hakuna pangine. Kachukua udongo ule kaupeka kwa Mola. Mola akamwambia, hawa wote walishindwa, mbona wewe hukushindwa? Akamwambia, Rabbi, amri yako, amri yako hakuna hili wala hili. Oh. Kwa hivyo wewe basi utakuwa malakul mauti, wewe ndiye utakayekuwafaa na kuwachukua roho zao hawa nataka kuwaumba. Akaja Israeli. Sasa Mola hivi sasa na kila wakati awaambia kila waliokuwa katika hali hii, iwapi huyo ufisadi? Ni malaika swalinena, atajalu fiha man yufsidu fiha, wataka kumweka wenye kuweka fisadi. Iwapi fisadi? Watizama yao. Wasfiku dimana, watamwaga damu. Iwapi kumwaga damu? Ndiyo ile wadhakarahumullahu fi man indahu, Mwenyezi Mungu hututaja kwa malaika zake. Utizameni, walikisema hawa wataweka fisadi, wataweka uharibifu, watamwaga damu. Watizame, wametupa shughuli zao, wameata makazi yao, wako ndani ya nyumba yangu. Ndio maana wadhakarahumullahu fi man indahu. Haya, tuko msikitini sasa hapa. Sisi tukiweko mahala kama hapa na mahala kama hapa, kuna watu sampuli mbalimbali, kuna watu ajinasi, jinsi mbalimbali, tabia mbalimbali, afkar, mawazo mbalimbali. Tunachotaka kukizungumza ni wajibu wa mwenye kuzungumza. Mwenye kuzungumza huwa na wajibu gani apambanapo na watu kama hawa? Akiwa ataona mimi nimepewa jukwaa hili, nimewekewa mimbari hili, nimewekewa na mikrofoni hizi, kwa ajili hiyo ninayo yangu ambayo kwamba nitayazungumza, watu wayatake, wayakatae, wayapende, mimi nitazungumza tu leo. Utaambiwa hujawa ni mzungumzaji anayefaa. Ama iwapo wewe utakuwa waelewa Hapa kuna watu tofauti, kuna akhlaqi mbalimbali, kuna jinsi mbalimbali, kuna mifumo mbalimbali. Basi huwa wewe una wajibu katika kuzungumza, ujue wazungumza na watu gani, usiingilie kwanza, kwa daraja ya kwanza, usiingilie hata kumtaja mtu, usiingilie kutaja mambo ya tofauti tofauti ambayo kwamba ulama washayazungumza, usiyafufue ambayo kwamba yanaleta ikhtilafu. Utaweka madhara kuliko kuweka manufaa. Mtume alayhi salatu wassalam alikipata habari na mara nyingine alikiona baadhi ya mambo ya kijongo na alikisikia baadhi ya habari tena kwa fulani na fulani na fulani. Sasa yeye akija msikitini hupanda juu ya mimbari akasema, ma balu aqwamin, wanani hawa watu? Hawa watu wanani wafanya kadha kadha kadha, wanani hawa watu? Hajasema unani Ali, unani huyu Umari, unani huyu Saidi. Hakutaja jina la mtu, alikuwa hataji majina. Na hiyo yaitwa ndiyo adabu da'wa, adabu ya kulingania. Jamani, mbona sisi tumekuwa na tofauti fulani? Badala ya kusema mbona fulani ukamtaja na jina atuletea mambo fulani, usifanye kitu kama kile, usitaje watu. Hiyo ni moja katika adabu dawa. Watu kutofautiana ni tabia. Watu wengine hawafahamu, watu wengine hufahamu kinyume, watu wengine wataka kuongozwa, na pangine watu wale waweza kuwa wao wana elimu janibu fulani, lakini wana upungufu janibu fulani. Niwape hadithi fupi. Bwana mmoja katika ulama wa hadithi, lakini alikuwa hajasoma fiqhi, lugha haijamsaidia, yeye ni hafidh, azihifadhi hadithi. Katika jumla darasa zake, siku moja akawaambia wanafunzi wake, kuna hadithi yatuambia man ajmara falyutir. Man ajmara, mwenye kutumia mawe katika kujisafisha, si inafaa kwetu sisi kujisafisha kwa mawe? Iko hadithi yatuambia man ajmara, mwenye kutumia mawe katika kujisafisha, ameingia haja, ikiwa ni haja ndogo, haja kubwa, nadhani tushafahamiana. Falyutir, akahuambia mwenye kutamba, mwenye kustanji kwa mawe na swali witri. Falyutir, na swali witri. Na maana ya hadithi ni kwamba man ajmara, mwenye kutumia mawe, falyutiri, natumie mawe matatu au moja au matano, ndio witri. Makusudio ile aliyosema Mtume falyutir, natumie witri, ima jiwe moja likisafisha basi, au matatu au matano au saba au tisia au hata 11, lakini almuradi yawe ni witri, yale mawe yawe ni witri. Yeye kaelewa ukitumia mawe swali witri. Haya, akiwa mtu amestanji asubuhi na witri haiswaliwi ila usiku, atafanya nini mtu huyu? Atakaa mpaka usiku? Tumeelewana? Yeye ni mwanachuoni katika hadithi, lakini fiqhi alikuwa hana, akaelewa wewe ukitumia mawe swali witri.
Man ajmara falyutir, hakuelewa kwamba kutumia mawe, tumia witri, jiwe moja au matatu au matano. Na huyu ni mwanachuoni katika nini? Katika hadithi. Huwezekana hapa tuliopo mtu kawa hayafahamu mambo na mambo akawa hayafahamu, ndio sifa mwanadamu. Mimi ndugu yenu ninazungumza hapa, nina mambo nayajua na nina mambo siyajui, ndio tabia ya kibinadamu. Na Mola kesha lithibitisha hilo kwamba wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye ujuzi yuko aliokuwa juu yake kwa ujuzi. Sasa hapa tumekaa na watu, kuna watu wana ujuzi, kuna baadhi ya watu hawana ujuzi, kuna watu pengine wamefahamu mambo kinyume, kuna watu wataka kufahamu kisawa. Huwa ni wajibu wa mwenye kulingania ajue namna ya kuzungumza na watu, au utayakoroga mambo uwatoe watu wawe hawajui wafanye kitu gani, wawe huzunguka wakisema sasa hii dini mbona imekuwa hivi, mbona huyu hutuambia hili, huyu hutuambia hili, huyu hutuambia nini. Hakuchunga adabu dawa, adabu ya ulinganifu. Angalia, tukua kitu kidogo cha baadhi ya upungufu wa ndugu zetu. Huja kitu, sisi twamwabudu Mwenyezi Mungu, sote twamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini utasikia huyu ni madhhabi ya Shafi, huyu ni madhhabi ya Abu Hanifa, huyu ni madhhabi ya Imamu Maliki, huyu ni madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Sasa akiwa ana ukweli atamwendea mwanachuoni amwambie, mimi nimekuja kihakika, nimekuja lillahi, sijafahamu mbona hii dini yaonesha ina madhhabi. Ni nini mtu kwa yeye ni Shafi, ni nini mtu kwa Hanafi, ni nini kwa mtu ni Maliki, ni nini mtu kwa ni Imam. Hii dini Mtumi alituambia kuna Shafi na Maliki, tena tumie lugha mara nyingine si nzuri, wale maimamu. Sasa iwapo yeye ni mkweli yule, basi ni wajibu wako umfahamishe, umfahamishe. Mimi naweza kukwambia mimi namwabudu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi, na mwingine aweze kuniambia hapa hapa, ama mimi namwabudu Mola kwa mujibu wa madhhabi ya Abu Hanifa kwa mfano. Sawa. Sasa kwa nini zilipatikana hizi? Sasa anayekuwa ni msomaji na ajua kuzungumza na watu atawafahamisha kwa nini katika hii dini kumetokea kitu kama hiko, mpaka mtu kusema hii dini sasa ni ya Shafi, hii dini ya Abu Hanifa, hii dini ya Maliki. La, hii dini ni ya kila mtu ambaye atakikana awe kama Imamu Shafi, awe kama Imamu Abu Hanifa, awe kama Imamu Maliki, awe kama Imamu Ahmad bin Hanbal, awe kama maimamu wengine pia. Kwa walikuweko maimamu wengine hawakuwa na wanafunzi, hayakubakia madhhabi yao. Sasa mimi nikijiuliza, kweli mimi hapa niliopo ni kama Imam Shafi? Taban tena si kama. Ni kama Imam Ahmad bin Hanbal? Si kama. Hawa ni watu wamehifadhi maalfu na maalfu na maalfu ya maalfu ya maalfu ya hadithi za Mtume kwa mapokezi mpaka kwa Mtume. Je, mimi nimehifadhi ngapi? Hata moja sina. Imam Shafi na mfano wake alikiweza kukwambia hadithi hii ni nimempokea shekhe langu fulani, na shekhe langu kampokea fulani, na fulani kampokea fulani, na fulani kampokea fulani, na fulani kampokea fulani, mpaka kwa Mtume. Na si hadithi moja, wenye hadithi laki, wenye hadithi 200,000, wenye hadithi 300,000 na zaidi ya hizo. Sasa yatakikana na mimi au wewe tuwe kama wao. Twashindwa.
Basi mimi bwana nitamfuata huyu. Ndio madhhabi, ile njia iliyopita huyu na mimi nitamfuata yeye. Ni kama mfano wa mtu amelijenga gari. Wewe waweza kujenga gari? Siwezi. Sasa utasafiri vipi bwana? Nitapanda gari la Imamu Shafi, nitapanda gari la Imamu Abu Hanifa. Wenyewe watuambia msitukueni kwetu, kuani kama sisi, lakini sisi hatuwezi, na mlango uko wazi. Hukuweka madhahabi wewe. Sasa wewe umemfuata mtu alioifuata dini katika matumbuko yake. Mimi na wewe tumeshindwa, basi tutamwambia bwana, tushike mkono na sisi tutakufuata wewe. Sasa likifahamika hilo, itakuja mbona basi wao wametofautiana? Mbona wao wamekhalifiana? Mbona wao kila mmoja ana hukumu yake? Jawabu, kutofautiana ni namna mbili. Kutofautiana katika misingi ya jengo, hawakutofautiana kabisa. Mola ni Mola, swala ni zile zile, saumu ni ile ile, hija ni ile ile, zakati ni zile zile. Hawakutofautiana katika msingi, wametofautiana katika matawi. Hata mti ukiota matawi yake huwa sawa. Mwembe utizame, shina ni lile lile, lakini matawi vipi walitofautiana katika matawi? Ni tabia ya kufahamu, ni tabia ya kufahamu katika zitu ambazo kwamba hazikuwekwa wazi zifahamike. Wa ulama kutegemea hadithi na aqwali ulama, wakafahamu namna hii, huyu akafahamu namna hii na huyu akafahamu namna hii. Huwezi kuwatia makosani. Nikupe mfano. Baba awaambie watoto wawili, enyi wanangu, enyi watoto wangu, munywe hii chai, mule na huu mkate. Munywe hii chai na mule mkate. Itizame hiyo na, hiyo na ina maana makubwa. Kunyweni chai na mule mkate. Huyu akafahamu kwamba madamu baba katwambia kunyweni chai na mkate, mimi naweza kunywa chai na mkate, au naweza kuanza mkate na chai, si zitakuwa zimepatikana zile amri. Huyu akasema la, maadamu baba amesema kunyweni chai, kwanza anza chai kisha ule mkate. Utaona wametofautiana katika kitu kwenye sharia, na wengi huwa hawakifahamu, wakapotea, wakawapotezana watu. Kuna kitu chaitwa mafuhumu katika mantuki. Kuna mantuki na mafhumu. Mantuki kimetamkwa sawa sawa, sote tumekisoma sawa sawa, lakini katika kufahamu tumetofautiana katika kufahamu, lakini tumekifanya kile kitendo tulichokitaka baba kama alivyotuambia, kwa sababu imetuambia kunyweni chai na mule mkate. Lau angesema kunyweni chai kisha mule na mkate, basi ingelazimu kwanza tunywe chai kisha tule na mkate. Lakini hapa hakuna kisha, hakuna thumma. Tumeelewana? Labda na kwa kimombo wakiwa hakuna after, iko and pamoja. Sasa ile pamoja, ukianza hiki ukianza hiki, ishapatikana. Ndio hapa ulama wakatofautiana katika mafuhumu. Tuyashikeni vizuri hawa, hasa talabatul ilmi. Wametofautiana katika kufahamu, hawakutofautiana katika msomo. Haya, sasa tuko mfano mwingine wa Qur'ani. Watu wanakwenda kuhiji, wakisa kuhiji kutufu husai, kuna kusai, Baina Safa wal Marwa. Katika hija kuna tawaf, kisa kuna kusayu. Inna Safa wal Marwata. Inna Safa imeanza nini hapo? Safa wal Marwata na Marwa. Haikuja inna Safa kisha Marwa, hakuna kisha hapo. Mola tuambia inna Safa, hakika jabali la Safa, wal Marwata, na jabali la Marwa, min sha'airillah, katika dini, katika ibada ile. Faman hajja albayta wa itamara fala junaha alayhi an yatawafa bima, nazo mtazitufu. Sasa je, tuanze Safa au tuanze Marwa au tuanze popote? Tutasema Mola ametuambia inna Safa, kataja Safa mwanzo. Ndio kama Imamu Shafi akwambia ukisai lazima uanze Safa wal Marwa na Marwa, kisha ni Marwa. Mwingine akwambia ni kweli ukianza Safa ni sawa, lakini hata ukianza Marwa bora usai, sai itapatikana haitopatikana. Nikianza Marwa nikaja huku nikirudi huku, zimepatikana hazikupatikana? Zimepatikana, yote ni sawa. Utaona tofauti inakuja katika mafuhumu, na ikiwa mantuq kile chenye kufahamika kimefungwa hakibadiliki, huwezi kutia lako wewe. Tukwa mfano mwingine, twaswali, tukiswali sote twaelewa, idha qumtum ila salati, mukisimama mwenda kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu mpaka marafiq, wamsahu biruusikum, mupukuse vichwa vyenu, wa arjulakum, na muoshe miguu yenu. Sasa hapa imekuja na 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 na, haikuja kisha kisha kisha. Kama Mola angetuambia munapoinuka kwenda kuswali, osheni uso wenu, kisha mikono yenu, kisha kichwa, kisha miguu, ingekuwa hakuna njia hapa kabisa, ni baada ni baada ni baada ni baada. Lakini imekuja na osheni uso na mikono yenu na upukuse kichwa na uoshe miguu. Ulama wengine wakatuambia hii ni na na na, haijapinga, haijalazimisha kwamba zifuatane. Atakwambia ni bora zifuatane, lakini lau ukaanza chochote udhu tasihi kwa baadhi ya maimamu. Sasa utaona hapa nini kilichosababisha ni kufahamu vifungu vya Qur'ani au hadithi, na haikuja kuweka wazi. Sasa kila alokuwa ni mwanachuoni alosikilia daraja kwamba yeye ni mujtahidi, kama hao waliohifadhi mahadithi mahadithi mahadithi, ndio wanaoruhusiwa kusema. Wewe hujaruhusiwa kusema. Tutakwambia wewe hujaruhusiwa kusema kwa moja tu, hebu njoo utusomee hadithi moja tu kwa mapokezi, utuambie hadithi hii nimempokea mwalimu wangu na mwalimu wangu kampokea mwalimu wake na mwalimu wake kampokea fulani na fulani na fulani na fulani na fulani mpaka kwa Mtume. Unazo hadithi hizo wewe? Hufai kusema. Fuata tu, wewe lako kufuata, hujaweza kuwa ni hii. Utaona ndio nini adabu da'wa, uzuri wa kulingania. Umfahamishe mtu. Hawakutofautiana hawa maimamu, hawakutofautiana, bali ilikuwa ni kheri kutofautiana kwao, kwa sababu umetuwekea njia za rahisi, ukifuata hapa au hii ukifuata hapa, na wote wako katika haki. Niongeze mfano mwingine. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa yeye na masahaba zake, kuna matatizo baina yake yeye na Mayahudi wa Bani Quraidha. Kuna matatizo, kuna hukumu yatakayotolewe. Kwa hadithi ndefu, tulitakalo ni kwamba Mtume aliwaambia Yoyote anomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya akhira asiswali alasiri ila kwa kina Bani Quraidha. Tuseme hapa ni Dar es Salaam, mkubwa tuambie kila mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu asiswali alasiri ila Kibaha. Ndio kuna mahala poitwa Kibaha, Anayemwamini Mwenyezi Mungu, enyi maswahaba zangu muko Madina, musiswali alasiri ila kwa Bani Quraidha. Kule kuna Mayahudi tunataka kwenda kuzungumza nao, kuna kesi kule. Basi kila anayemwamini Mwenyezi Mungu na yaumul akhir asiswali alasiri ila Bani Quraidha. Sawa. Wakatoka masahaba, tuawanye kwa utaratibu. Wakatoka masahaba wenda wapi? Wenda kwa Bani Quraidha. Katikati alasiri ikaingia, katikati alasiri ikaingia. Sasa masahaba hapa wakagawanyikana safu mbili. Mtume katuambia tusiswali alasiri bwana ila Bani Quraidha, na alasiri ishaingia hapa, hatutasali sisi mpaka Bani Quraidha. Maadamu Mtume katuambia msiswali alasiri mpaka Bani Quraidha, jamaa alasiri itatoka na itoke, lakini Mtume katuambia tusiswali alasiri ila Bani Quraidha, tutaswali Bani Quraidha. Wengine wakasema la bwana, sisi tutaswali. Ile Mtume katuambia ni kutuhimiza tusichelewe au tusishangae shangae, sisi tutaswali. Sawa, swalini, sisi hatutaswali mpaka kule kule Bani Quraidha. Wale wakaenda mpaka wakiingia tena Bani Quraidha kule karibu jua limehuzama, wengine sema limezama kabisa. Mtumi wote hawa hakuwatia makosani. Alikuwa aweza kuambia, mimi niliwaambia msiswali alasiri mpaka Bani Quraidha, mbona mumeswali katikati ya njia nyinyi? Sasa na nyinyi mlioifuata ile nasi kifungu kile sawa sawa, hamuna makosa. Utaona mantuki yenye kutamkwa ni yale yale, lakini mafuhum yametofautiana. Hawa wamefahamu hivi, hawa wamefahamu hivi, huwezi kuwatia makosani. Na ndio asili ya kupatikana hayo yanayoitwa madhhabi. Madhhabi ni harfu nne: mimu, dhali, he, be. Madhhabi asili yake yatokana na harfu tatu: dhahaba. Dhahaba amekwenda. Madhhabi ni mwendo. Mimi madhhabi yangu ni Imam Shafi, yani nafuata mwendo wa Imam Shafi kwa sababu mimi najijua bwana, sina uwezo wa kuipata elimu ya yule bwana, nitamfuata yeye mimi, tutapambana kiyama. Mafhumu? Sijaja katika tukitakacho tu, katika kupanua mawazo. Masahaba walitoka katika jihadi fi sabilillah, wakaenda kupambana na adui. Katika kupambana kwao kulikuwa kuna mitende mbele yao, wakasema hii mitende bwana yatupinga kumwona adui, tuikate tupate kuona vizuri kule majabalini walioko maadui kule. Wengine wakasema jamani, si sawa kukata mitende, mitende ni makulima, mitende ni zaraa, vipi tutakata miti? Akisema lakini yatupinga. Akisema hata kama yatupinga tufanye njia nyingine yote, lakini tusikate mitende. Wakatofautiana baina ya wanaotaka kukata na ambao hawataki, ikakatwa kwa waliotaka ikatwe, na hawakukata wale ambao kwamba wao waliona isikatwe. Ikashuka aya ya Mola, wote kuwa walikuweko katika sawa. Ikatuambia aya, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah. Tena angalia tamshi lilotumiwa la mtende hapa, ma qata'tum, kilimo ulichokikata, min linatin, mtende uliokuwa mzuri wenye kuzaa sana. Hakusema ngaa mtende tu gogo limeoza, hapana. Lina ni mtende ambao kwamba umepakata, Umebeba tende mzuri. Basi huu mtende mliokata nyinyi au mliouata umesimama, hii ilikuwa ni amri ya Mola. Nyote hamna makosa, hamna makosa. Sasa adabu dawa, ukikiona kitu ni majongo au wataka kumuongoza mtukue kinamna hii, ni adabu ya mtume wetu Muhammad iliyotumbuka ndani ya Qur'ani tukufu. Hujaruhusiwa kumwambia mtu wewe kafiri wewe, la, haijaja hata siku moja, wala mtu hawezi kutupa hadithi kwamba mtume alimwambia mtu wewe kafiri. Haijaja mtume kwamba alimuita mtu akamwambia wewe mushriki wewe. Haijaja hata siku moja mtume kumwambia wewe mtu wa bid'a. Hakufanya hayo mtume. Na ndiyo sera ya ahlu sunna wal jamaa. Mtume alayhi salatu wassalam alipambana na watu wana vitendo vya ukafiri na hakuwakufurisha. Adabu da'wa haikubali mtu yafaa kuingia haja msikitini. Tukisema haja nadhani tushaifahamu, eh? Mtu yafaa kuingia haja kujisaidia ndani ya msikiti, sio kule kwenye kulotayarishwa msikitini, kaingia kachuchumaa ataka kujisaidia, yafaa? Haifai. Alitoka Mbadu akaja Madina akaingia msikiti wa Mtume, na msikiti wa Mtume siku hiyo si namna hii, ni hakuna mazulia, hakuna sajada, ni changarawe tu msikiti. Kisajada chako ni lile guo lako lile tupe usujudie, au kilemba chako. Msikiti yani ni michanga na changarawe. Mbadu ile haja imembana, haja ndogo, nadhani tushafahamiana, haja ndogo. Amekwenda kipembeni cha msikiti, amepandisha nguo, amechuchumaa, ataka kuingia haja. Masahaba ambaye ya rajul, msikiti huno usifanye hayo, haifai. Ule amegutuka, Mtume ametokea, aliwaambia mwacheni, mwacheni, mwacheni. Kumgutua mtu na kumshutua aweza kupatikana na maradhi. Ikiwa mtu uko katika haja kujisaidia, umshutue, yaweza kupatikana kufungika ile haja akapata na maradhi. Mtume akamwambia wacheni, wacheni, mwacheni, endelea, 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 maliza. Hiyo ndio adabu da'wa. Ule bwana akamaliza haja yake, kisha Mtume kaja kazungumza naye kwa uzuri, akamwambia hapa mahala hapa, hiko kitendo ulichokifanya haifai, hapa ni msikitini, huwezi kuingia haja ndani ya msikiti bwana. Mtume amwambia haya sababu amjua kwamba huyu hakuelewa. Arabi ni kama sisi kusema washamba. Washamba hawajui desturi za miji. Akaagiza maji yakatiwa pale mahala alipotia ile alichokitia. Mbadu ile kafurahi, kafurahi mpaka kusema Allahumma ighfir li wa Muhammada wala tushrik maana ahada. E Mola, nisamehe mimi tu na huyu Muhammad, hawa usiwatie hawa, wamenitolea maneno makali hawa, hawa usiwashirikishe hawa, hawamo hawa. Mtume akamwambia laqad hajarta wasi', umekibana kipano, Mola aweza kutusamehe sote. Ushahidi ni huu, kamuona ndani ya msikiti ataka kuingia haja. Mtume hakumshutukia, alizungumza naye kwa utaratibu. Na sisi mara nyingi hukosa tunawapowakabili ndugu zetu, hata kama wako kwenye majongo, tukawa sisi tutawaambia wewe kitendo gani hicho, wewe kafiri, wewe mushriki. Hujui mtu ule pengine ni mjinga, hajasoma, hajafahamu. Akikwambia niache na ukafiri wangu, umepata faida gani wewe? Niache na ukafiri wangu, niache na shirki yangu, Niache na bid'a yangu. Hukupata faida, hukuongoza, wala si sifa ya Mtume. Mtume alikuwa ni hayyinun layyinun, sababu Qur'ani ilimwambia nini? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu wewe Mtume umekuwa laini mpole. Linta, nisome hilo tamshi ndani ya Qur'ani, nafsi lile tamshi la wenyewe ni laini. Linta lahum, Allahi linta, yani umekuwa laini. Waswahili watuambia ulimi gani sijui humtoa nyoka shimoni. Jifundishe kuzungumza na watu, usiwe uraibith. Mtume atuambia hakitosimama kiyama mpaka mwanachuoni atakuwa hana la kusema, hajui aseme nini mbele ya wajinga. Wayatakallamu al-uraibith, waje wasimame hizo zi uraibith. Masahaba akamuuliza nani uraibith? Uraibith ni watu hawakusoma chochote, hawakusoma lolote, wajisemea watakayo, waamua, wapitisha, wamkufurisha mtu, wamtia mtu peponi, wamtia mtu motoni. Ndio zama zetu hizi. Wewe hukusoma chochote, huna maarifa yoyote, pengine hata hizo ulizoninua hizo kanda ulizopata pia hazijakusaidia, bali zimezidi kukupoteza. Hii elimu si kanda, elimu ni kupiga magoti, na alotufundisha ni Jibril alayhi salam. Bainama nahnu julusun inda rasulillah. Someni hadithi, haiko mbali, katika Durar tu, Durarul Bahia. Tumekaa mbele ya Mtume, idh aqbala alaina rajul, mwida kaja mtu, hatukumuona toka wapi, nguo nyeupe, nywele zake nyeusi, haikuonekana athari ya safari. Akaja mpaka mbele ya Mtume, akaweka magoti yake mbele ya magoti ya Mtume na mikono yake mbele ya mapaja ya Mtume. Adabu ya kusoma ni hiyo, kapige magoti mbele ya mwalimu. Jibrili huyu ni nani? Ni yule yule alikimfundisha Mtume. Jibrili huyu ni yule yule allamahu shadidul quwa dhu mirratin. Jibrili alikuja kumsomesha Mtume, akamwambia soma, iqra mpaka mwisho. Lakini hapa akaja kutufundisha sisi adabu za kusoma. Kapige magoti mbele za mwalimu, uwe mnyenyekevu mbele ya mwalimu upate elimu. Senti zako mbili tatu kununua kanda zitazidi kukupoteza, utupoteze na sisi. Mjinga atakusikia yeye atapotea na wewe ushampoteza. Ndio pale Jibrili kamwambia Mtume, nimekuja kukuuliza. Hadithi ni maarufu hii. Kamuuliza Uislamu nini? Kamjibu ihsani nini? Imani ni nini? Si mtu hupiga magoti kwa walimu, akawa na adabu, akasoma na huko akimwomba Mola, na ilhali amuogopa Mola. Ukitomwogopa Mola, hata ukasoma kwa alfu muallim hutapata chochote. Lakini ukimwogopa Mwenyezi Mungu na ukawa ni mkweli katika kumwogopa, basi yeye mwenyewe Mola atakusomesha. Mola atakusomesha. Wala usimfananishe Mungu na watu. Atanisomesha vipi? Atashuka anishikishe mswahafu, anishikishe kitabu? La, Mola alituambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawafundisha. Muda tu wewe ukiwa ni waogopa Mungu kweli, uko mbele ya mwalimu au waitafuta elimu au hata hujui kusoma, waja kusikiliza tu, lakini wamuogopa Mola, Mola atakufundisha, atakumiminia. Wa atainahu min ladunna ilma. Kuna watu wamepewa hawakusoma, wamepewa sababu walionekana ni wa kweli, wataka kusoma, na Mola akawafungulia. Hatujamaliza wala sijaja, na tafadhalini, ikifika saa ya adhani tuadhini, japokuwa tutaendelea baada yake.
Sababu kwa huwa kuna watu nje wangoja adhani, wataka kuja msikitini. Barobaro, tutumia lugha ya barobaro, mvulana shabun alikuja kwa Mtume na masahaba wako na Mtume, akamwambia ya Muhammad, idhan li bizina, nipe ruhusa, nataka kuzini. Nadhani tuelewa kuzini ni kufanya kitendo cha mume na mwanamke kwa njia ya haramu, zina. Ya Muhammad, idhan li, nipe ruhusa, nataka kuzini. Masahaba zimezee kwa panda, wameshokoa panga, wataka kumpiga mbele ya Mtume. Wamwambia Mtume maneno hayo, wataka kuvunja sharia mbele ya bwana mwenye sharia, wametoa panga. Mtume amwambia mwacheni, mwacheni, mwacheni. Akaambia udunu minni, sogea. Udunu minni, sogea. Hata lile tamshi la wenyewe nikurubie, maana ushapata amani wewe, sio kwamba njoo huku, nikurubie. Barobaro ile kamkurubia Mtume. Mtume kachukua mkono wake kauweka kifuani mwake, akamwambia atuhibuhu liummika, hiyo zinaa wapenda wewe iwe kwa mama yako? Pale pale mtoto shabadilika, amwambia bi abi anta wa ummi ya Rasulullah la uhibbuhu li ummi, na kukomboa ewe Mtume Mwenyezi Mungu kwa mama yangu na baba yangu, sitaki kitu hiko kiwe kwa mama yangu. Mtume kamba na watu hawataki kiwe kwa mama yao, nkikuruhusu kuzini, wewe utakaye kuzini ni mama wa mtu, naye hataki afanyiwe hiko. Angalia dawa, angalia kulingania, angalia kuongoza. Atuhibuhu liammatika, wataka hii iwe kwa shangazi lako? Hii kitendo cha zina wataka kiwe kwa shangazi lako? Nadhani sote tuelewa shangazi, au iko dharura kusema anti? Siku hizi kusema shangazi watu hawajui. Rasulullah, sitaki iwe kwa shangazi langu. Kwamba na watu hawataki, na nikiruhusu huyo utakaye kutembea naye pengine ni shangazi la mtu, naye hapendelei jambo hili liwe kwa shangazi lake. Atuhibu li khalatika, wataka iwe kwa khalati yako, yani ndugu yake mamako. Kila kitajiwa mtu wake, huyu kijana asema bi abi wa anta, na kukomboa ya Rasulullah kwa mamangu na babangu, sitaki kitendo hiki kiwe kwa mamangu wala kwa shangazi langu wala kwa khalati yangu wala na kila kile akisema vile, Mtume umwambia na watu nao hawataki wafanyiwe. Kisa akamweka mkono, e Mola, mkunjue kifua chake na umhifadhi na machafu. Wale masahaba wamerudisha panga zao kwenye nyuo zao. Mtotolee mapokezi atuambia toka siku ile hakukosekana nyuma ya Mtume katika swala ya jamaa mpaka kufa kwake, hakuonekana nyuma ya Mtume, saa zote atizama kishogo cha Mtume. Hayo ndiyo maongozi. Tujilazimisheni ndugu. Mtume alituambia bashiru, wapeni watu bishara, wala tunafiru, msiwafukuze watu. La kwanza, la pili, wewe toka, wewe usije huku, wewe ni mushriki, sijui wewe ni bid'a, wewe hufai, wewe hatukuandami. Yatoka wapi haya? Yapasa tumwogope Mwenyezi Mungu. Sasa tulitakalo na sisi tuko hapa ni kufuata kwa uchache njia tatu za kuongoza. Kila anayetaka kuongoza, na mimi ni mmoja, Mungu anijalie mimi nimeongoka, niongoze na wenzangu. Basi na kila mmoja katika sisi, na ambaye hako ukimpata mwambie, bwana, Mola ametuwekea vifungu vitatu, na vifungu ni vingi, lakini hizi ndizo msingi. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Hizi nguzo tatu za dawa.
Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, ita, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma, kwa hikma. Si ziko hadithi za Mtume, si ziko aya za Qur'ani. Usifanye haraka kutaka kutumia hadithi wala aya, tumia hikma kwanza. Hikma tu, huyu nikimweleza hivi atakubali upesi, basi usijalie zile hadithi zako na aya ni mapesa yale waogopa kuyatoa. Huyu inaweza kumpata bila kumpiga kwa hadithi wala aya, mpe. Lamu na hadithi hii tuitoa mara nyingi. Mzee wetu, na masala si ya mzee, lakini ndiye aliopatikana na hadithi kama hiyo, Alhabib Ahmad Badawi, baba yangu. Lakini hono baba tuuweke mbali, baba ni kufuata zitendo. Habib Ahmad Badawi Lamu ana wanafunzi wake wengi msikitini, tuweza kusema washinda hawa. Na jirani ya msikiti walikuwa kuna wafuzi wa chuma, wafuzi wa chuma wale wana viriba wale wavukuta moto na sisi tuwaita wafuzi wa chuma watatu nafikiri. Walikuwa wao alfajiri hutoka hawaingii msikitini kuswali, jambo ambalo kwamba limewafanya wale wanafunzi wakasirike sana. Kwa nini hawa nyumba jirani na wapita hapa hapa msikitini hawaingii kuswali? Hawa makafiri hawa, hawa matariku salati hawa, hawa wakorofi hawa. Wakaja kwa mwenye Badawi, Habib, huwaoni hawa jamaa wapita asubuhi hawaingii msikitini? Tunataka uwaite bwana, uwape, yani uwaseme, uwaonyeshe, uwatishe, uambie habari ya marungu wako motoni na malaika na hili na hili na hili wa hili. Akaambia nitieni kesho. Akawaambia nitieni kesho. Wale jamaa akawapelekea habari kwamba mwenye Badawi awaite kesho, kabla hakujaenda kazini, awaite pale msikitini. Wakaja na wanafunzi wakakaa, wataka kusikiliza wataambiwa nini hawa leo. Mwenye Badawi akawaambia, nimewaita, nina mashtaka na nyinyi. Mwenye mashtaka gani? Akamwambia, nyinyi nyumba yenu jirani hapa, mwacha kuswali msikiti wenu hunu, henda mkaswali misikiti ya mbali huko, hamuji kuswali hapa. Umenielewa? Hakuambia hamuswali, aliambia muacha msikiti wenu hunu, mwenda kuswali msikiti wa mbali. Basi mwenye tutakuja. Akaweza kuongoza hawa. Walikifikiria hatujui wataambiwa nini leo hawa, aya zote zitamalizika leo, hadithi zote. Hakutumia aya wala hadithi. Ni haki, hunu msikiti wenu karibu, mwauacha, hamuji kwetu hapa mkaswali, mwenda kuswali mbali. Hakwambia hamuswali, mwenda kuswali mbali, mwacha msikiti wenu wa karibu. Basi mwenye, kuanzia leo tutakuja. Wakaongoza. Huko ndiko kuongoza bilhikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Jaribu kutumia hikma. Hutofaulu mtu hasali, umwambia wewe kutosali ni mkorofi, wewe kutosali utaingia motoni, wewe kutosali utakuwa hivi hivi. Haijaja hiyo. Bilhikma walmau'izati alhasana, na umpe mawaidha mazuri. Je, kuna mawaidha mabaya? Hakuna mawaidha mabaya, lakini makusudio ya mawaidha mazuri, mawaidha ya kumkurubisha mtu. Bwana njoo ndugu yangu wewe, siku hizi hatukuoni msikitini, tuwe pamoja bwana, tuswali pamoja. Wajua swala ni kama alivyotuambia Mtume, ndio mawaidha sasa hayo. Ni kama mtu una mto mlangoni, mto wa maji, kila siku anaoga mara tano, atabakiwa na uchafu mwilini. Hii ndio mfano wa swala. Tuwe pamoja. Sala inakufundisha hivi, swala ni burhani, swala itakufaa siku ya Kiyama, ndani ya kaburi itakuja kukushuhudia, bila kumwambia bwana, ukitoswali kuna moto, kuna hivi, kuna hivi. Usimtishe.
Mtume hakutumilizwa kutisha, ndio wal mau'izatil hasana. Kuna mawaidha mazuri taban, kuna na mawaidha makali, hayo yakija mahala pake masala mbali. Kisha wajadilhum billati hiya ahsan. Hizi zitu ziwili, kimoja kimekuja wal mau'izatil hasana, na kwa mawaidha mazuri, na kujadili wajadilhum billati hiya ahsan, ishinde ile mau'izatil hasana ile kujadili iwe ni kubwa zaidi kwa uzuri. Sisi pamoja na masikitiko twakosa kwetu huko yapatikana mambo, wengine watoka huku huku, wengine wako kule kule Kenya, lakini yatoke popote. Sisi Waislamu saa nyingine katika dawa twakosa. Wako ndugu zetu kazi yao watoka wao kuita watu katika dawa, jambo zuri, lakini ni dharura wawe na bidhaa, wawe na elimu ya kuongoza. Sisi tunayaona kwa macho yetu mara nyingine, mwenye kuongoza amesimama azungumza na Waislamu na wasiokuwa Muislamu, muda amepita mmoja si Muislamu, amuite, we kafiri, njoo kusilimishe huko. Vipi utamuita mtu we kafiri? Sasa we ndio waongoza au zidi kupoteza wewe? We kafiri. Na pengine ukimhuji ukimwambia usifanye hayo, atakwambia Qur'ani ishasema qul ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri wanabasiseme. Eh bwana, si kila kiliomo ndani ya Qur'ani husemwa, kina mahala pake. Kuna mahala husemwa, kuna mahala hakisemwa. Hivi wewe hujui kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katuambia ya ahlal kitab, enyi mliopewa chuo. Ule ulomuona si Muislamu kwa nadhari yako ni kafiri, ni katika ahlul kitabi ile waliopewa chuo. Muite kwa ahlul kitabi, ndugu yangu mliopewa chuo nyinyi, taalau ila kalimatin sawa'in bainana wa njoni njoni tuelewane. Sasa mwambie we kafiri njoo, umefanya nini? Hawa wasiokuwa Waislamu, tusomeni Qur'ani kikweli kweli. Tumelazimishwa mambo sisi juu yao kushinda mambo baina sisi kwa sisi, tuwafanyie wao. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi sabilillahi wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu hajawakataza kabisa, na ikiwa hajawakataza kuna mafhumu ya kimantiki, maanake atoamrisha Mola atoamrisha, hajatukataza kuwafanyia wema na kuwafanyia ihsani na kukaa nao kwa uzuri watu ambao kwamba hawajatupiga vita, twakaa nao kwa vizuri, kwa ihsani. Hajatukataza Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya uadilifu, ni juu yetu tuwafanyie uadilifu ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Hono ndio Uislamu. Na kwa kukosekana kitu kama hiki ndio tumekuwa sisi twatukanwa na twasingiziwa kila mabaya, kwa sababu mara nyingine twakosea katika kuongoza. Abu Hanifa, jamani, adhani. Abu Hanifa huyo tuliomtaja katika maimamu, alikuwa na nyumba yake imeambatana na nyumba ya Myahudi mlevi. Haji nyumbani kwake, manake ufunguo wake uko kiunoni. Haji nyumbani kwake mpaka saa 8 za usiku. Akija una wimbo wake mwenyewe hutoa, adhauni adhauni wa ayu fatan adha'u liyawmi karihatin wa sadadi thagri, nimetupwa nimetupwa nimetupwa, hakuna wa kunitizama. Akifika saa 8 humsikia huyo jamaa yuwaja, huyo jamaa. Wanafunzi wake wakamwambia, si tuweza kumtoa huyu? Akamwambia msimtoe huyo. Akiimba nyimbo humtambua.
Siku hiyo kakaa mpaka masiku hajasikia kuimba ule bwana. Yuko wapi huyu leo? Kitoka mlango umetiwa kufuli, hajaja. Kauliza uliza, akajua kwamba kakamatwa na mapolisi, kalewa huko, katukana watu, kapiga watu, polisi wamemtia ndani, katiwa ndani. Abu Hanifa hapo katoka, kapanda farasi wake, kamwomba mkubwa wa jela kwamba mimi nataka kumuona amir, kumuona mfalme wa wakati huo. Mkubwa wa jeshi wa jela yule kaja kwa mfalme, Abu Hanifa kaja ataka kukuona saa 8 za usiku. Hey, Abu Hanifa ataka kuniona mimi? Mwambie aje, apite bila hodi, wala asishuke juu ya farasi, aje na farasi wake, aingie mpaka ndani, akanyage kanyage zote, aje anione. Mtu kama huyo atoke saa 8 kuja kwangu, mwambie apite. Kaja Abu Hanifa, haya, tuambie Maulana, kunani umetoka masiku hayo? Wangali mtuma mtu tu, ungeagiza tu. Akamba la, kuna jirani yangu kalewa, katukana tukana watu, kapiga piga watu, kashikwa, nimekuja kumdhamini, mkimtaka saa yote mimi nitamleta mahakamani. Mfalme akamwambia askari, nenda kamtoe hivi sasa, na waliokuweko jela wote kawatoe kwa heshima ya Abu Hanifa. Katolewa yule na wengine wakatolewa. Abu Hanifa akamwambia, wewe siku zote saa 8 unapokuja nyumbani waimba nimetupwa, nimetupwa. Je, tumekutupa? Tumekutupa? Akamwambia, hamkunitupa. Natoka leo natubia kwa Mola wangu, sitalewa tena wala sitakuwa mlevi tena. Huku ndiko kuongoza. Usiingie katika tofauti zilizozungumzwa na ulama. Ulama wamefahamu mambo, huyu kafahamu hivi, huyu kafahamu hivi. Ukiwa ni mkweli, zungumza pande zote. Usiangalie kwamba mimi napendelea upande hunu, basi nitautetea, nitaugombania upande hunu, nibomoe upande hunu. Wewe watia tofauti baina ya Waislamu. Tunachokitaka ni hiko, ud'u ila sabili rabbika, tumia hikma, mauidha mazuri, shindana kwa lilokuwa zuri zaidi. Angalia Nabii Allah Ibrahim alimkubalia kafiri ukafiri wake. Tusomeni. Nabii Ibrahim aliitwa na mfalme, alam tara ila alladhi haja Ibrahim. Mfalme akamuuliza, wewe ni nani? Kama mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni nani? Kama Mwenyezi Mungu Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule ambaye kwamba ahuisha na afisha. Mfalme akamwambia, na mimi naweza kuhuisha na kufisha, na mimi naweza. Askari, nenda kule jela, kuna bwana wawili wamefungwa, mmoja mruhusu ende zake na wa pili kamuua. Si ushaniona na mimi nimehuisha nimefisha? Huko ndo kuhuisha na kufisha. Yule mmoja mtoe jela na wa pili muue. Ana uhyi wa umit, na mimi nahuisha nafisha. Nabii Ibrahim kama sawa na si sawa, lakini akamwambia sawa sawa. Alikuwa aweza kumwambia huko siko kuhuisha wala kufisha bwana, wewe kuhuisha wala kufisha. Ni mmoja umemsamehe atoke jela na mmoja umetoa amri auawe umemuua, sio kuhuisha wala kufisha huko. Lakini hakushindana, ajua kwamba wacha nimpe moja nile tatu. Si iko desturi ya moja kula tatu, lile bao lile tulijua lile, unampa hajari ile, haya kula hapa, atakula moja, wewe utapiga tatu. Haya sawa, umehuisha umefisha. Fa inna Allah yati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib, Mola anatoa jua mashariki, hebu wewe litoe huku. Fabuhita alladhi, akatabakwa. Kwetu tunasema akatabakwa, akawa hana la kusema. Hiyo ndio dawa.
Sisi tushikilia mpaka kamba zikakatika, wakatuponyoka ndugu zetu, wakawa hawako na sisi, na sisi tunataka wawe na sisi. Tusomeni adabul da'wa, adabu ya ulinganifu, adabu ya kulingania, mbali zile sifa za mwenye kulingania. Mwenye kulingania atakawe na sifa, atamuruna nasa bilbirri watansawna anfusakum. Wewe mwenyewe kwanza ujipambe, uonekane ni mtu umeogopa Mola. Hata kivazi chako, kivazi kina mazingatiwa. Saa nyingine awe mtu atataka yeye kuongoza, bwana Mungu hakusema, Mungu hatizami nguo bwana. Umelifahamu hilo? Hukufahamu kwamba Mola akwambia khudhu zinatakum inda kulli masjid, kila ukija msikitini njoo na urembo wako, urembo, zina. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, kila mkija msikitini kuswali, kusomesha, kusikiliza darasa, muje kwa heshima. Mtume siku moja alimwambia mtu, twakuruhusu usiswali jamaa, nenda nyumbani usiswali jamaa, kwa sababu alikuwa akala kitunguu saumu. Sote tukijua kitunguu saumu kina harufu kile, utatufukuzia malaika. Ikawa ni karaha mtu kuingia msikitini ana harufu mbaya, kiwa ni kinywa chake ni pangine ni pangine, au ni kidonda kina harufu haipendezi, usiingie msikitini. Uislamu hakuamrisha harufu mbaya. Mtume mwenyewe alikuwa yeye ni tayyib na Mola ni tayyib, inna Allaha tayyibun yuhibbu kulla tayyib. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mzuri, apenda kizuri. Wewe mwenye kulingania uwe na nguo mzuri na mwendo mzuri, kuzungumza na watu kwa uzuri, usubiri adhani.
Sasa ukituruhusu adhana.
Mtume alayhi salatu wassalam ametoka Madina yuwaja Maka kufanya umra, si vita wala si kuingia Maka, yuwaja kufanya umra. Makoreshi wakamkataza, mwambia mwaka huu rudi mwakani. Masahaba wanaona uzito sana, tumetoka na Qur'ani imetuambia la tadkhulunna almasjid alharama, mutaingia mutaingia. Iwapi ile aya inayotuambia tutaingia? Mbona hatuingii? Makureshi wakamtuma Suhail bin Amr. Huyu alikuwa msemaji mkubwa fasaha, kwamba nenda kaelewane na Muhammad, mwaka huu asiingie, arudi, ataingia mwakani. Mtume alipomwona akauliza, ni nani yule? Kwamba yule ni Suhail. Mtume akasema insha Allahu taala sahula amruna, na jambo letu litakuwa sahali. Alikipenda kupiga fali mzuri Mtume, sahula amruna. Akaja Suhail, akaja akatoa maneno ya fasaha hayana kiasi, na alikuwa fasih mpaka Sayyidina Umar amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nashopoa upanga huu nimpige kwa kipini cha upanga, nimpige meno yake haya, ufasaha wake upotee. Mtume akamwambia, la, mwache huyu, ana mambo, atafanya mambo makubwa ya kuufaa Uislamu, mwache mwache. Akasema maneno, akasema maneno, ikawa sasa ni kuandikwa mkataba. Mkataba wenyewe kwa ufupi ni mrefu, lakini kifungu cha mwanzo ndicho tukitakacho, kwamba Mtume amwambia Sayyidina Ali, ndio alikuwa akiandika, akaambia haya, andika andika, bismillahir rahmanir rahim. Suhaili kamwambia, mimi sisi hatuitambui bismillahir rahmanir rahim, hatutaki. Mwataka nini? Aambia andika bismika Allahumma, kwa jina lako Mola.
Hiyo bismillahir rahmanir rahim ya Qur'ani hiyo hatuitaki. Mtume kama Sayyidina Ali, futa.
اللهم صل وسلم عليه.
Angalia dawa hiyo, futa. Haya, andika bismika Allahumma, ikaandikwa bismika Allahumma. Mtume kama Sayyidina Ali, andika hii ni ndiyo ahdi baina ya Makureshi na Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
صلى الله عليه.
Suhaili akamwambia hapana, hiyo Rasulullah, hiyo mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi ndio tunaopigana naye. Tukikubali wewe kwa ni mtume, kuna haja gani mkataba? Hakuna kuandika Rasulullah, andika hunu ni mkataba baina Makureshi na Muhammad, basi hakuna Rasulullah. Mtume akamwambia futa.
اللهم صل وسلم.
Sayyidina Ali akamwambia Rasulullah, mimi siwezi kufuta, tanisamehe, nifute Rasulullah siwezi.
اللهم
Akamwambia nionesha mimi, maanake mtume alikuwa hasomi, haandiki. Akafuta yeye mtume, akamwambia mimi nilifanya hili na wewe yatakuja kukupata siku za usoni.
الله أكبر.
Basi akafuta. Suheli huyu mambo aliyoyafanya hata hayasemeki.
الله أكبر.
Alisilimu kwanza, alisilimu akawa pamoja na mtume, akafuatana naye katika hajjatul widaa ya mwisho, hija ya mwisho mtume, na yeye yumo ndani ya safu.
الله أكبر.
Yule yule asema hatumkubali kuwa ni Muhammad Rasulullah, tuitaki, uko nyuma ya mtume.
اللهم صل على
Akaja kafuatana na mtume, akaja Muna, mtume kawachinja wale ngamia. Aliweka ngamia kwa idadi ya umri wake, ngamia 60, na mapokezi mengine ni mapokezi mbali kuwa ni 100 mpaka zaidi. Yeye akatinda 60, waliobaki kama Sayyidina Ali. Kabla ya kumzungumza Suhail, mtume atinda ngamia. Basi wale ngamia walikuwa wakishindana, kila mmoja aja mbele mbele kwa mtume achinjwe ngamia, kila mmoja akimbilia, akimaliza yule, na wote waona ngamia ashikwa, angushwa, achinjwa. Basi wale ngamia walikuwa kila mmoja ataka yeye kuja mbele mbele achinjwe.
اللهم صل وسلم على
Mtume akamaliza, akaanza kunyoa. Katika kunyoa akawa agawanya zile nywele zake. Sayyidina Abubakar kakalia kwa mbali yualia. Sayyidina Abubakar kakaa mbali yualia. Kaulizwa, nini walia? Akasema, wallahi nalia kumuona Suhail. Huyu ndiye yule alompinga mtume, leo umeingia kwenye kisongo apate nywele za mtume. Huyu ni yule aliyokuwa akimpinga mtume Rasulullah, usiandike. Leo ameingia kwenye zahma apate nywele mbili tatu za mtume. Huko ndiko kuongoza. Mtume alikwenda kwa jamaa Taif, walimuita watu wa Taif Hawazi, wakamwambia haya, sisi tumekuita bwana, tunataka kusilimu, tumekuita tunataka kusilimu, lakini tuna masharti yetu. Mtume akamwambia yeye, masharti gani? Akamwambia swala tutaswali, tayari tutaswali sisi, sikutakimiwa hivi sasa tutaswali, lakini zaka hatutoi, hatutaki kutoa zaka. Mtume akamwambia sawa sawa, kwa lugha ya kisasa la mushkila, hakuna matata.
اللهم صل. أيوة.
Sana mara ya Rasulullah, dini gani ni basi bila mtu hatotoa zaka? Kuna dini hii tena? Kaambia Umar, nyamaa. La pili, mambo ya jihadi ya kwenda kupigana hatutaki sisi. Kaambia sawa, silimuni. Mtume kawakubalia watu wawe ni Waislamu waswali tu, Hawataki kutoa zaka, hawataki kutoa kwenda jihadi. Kweli pengine tuweza kusema basi huyu ni mtume, Mwenyezi Mungu humjuza mambo ya ghaibu, kayajua kwamba mwisho wake watarudi, na ni hakika walirudi wale wakawa waswali, watoa zaka, waenda jihadi kwa zile taalimi za Kiislamu.
Sallallahu alaihi
Na ndiyo sera iliyokuwa kwa mtume na kwa masahaba zake.
wasallam.
Mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar bin al-Khattabi akamwambia, ya Umar, mimi nataka kusilimu lakini siwezi kuacha ulevi, siwezi kuacha ulevi, siwezi kuacha tembo, khamri.
Sallallahu
Sayyidina Umar akamwambia, la mushkila, hakuna matata, hakuna silimu, silimu. Sayyidina Umar amjibu huyo haya, yeye keshapata funzo kwa mtume ambalo mtalisikia baada ya hadithi hii. We silimu tu. Akasilimu. Kumaliza kusilimu, Sayyidina Umar akamwambia, haya bwana, sasa wewe ushakuwa ndugu yetu, wewe ni Muislamu kama sisi, ukilewa kuna mboko 80 za kungojea,
alaihi
na ukisema siutaki Uislamu, man badala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini huuawa. Sasa angalia utakalipe.
wasallam.
Hakuweza kurudi nyuma, akiukataa Uislamu atauawa, akilewa atakula mboko. Hakumwambia bwana, ukitaka kusilimu silimu, hakuna kutolewa, hakuna kutoele, silimu silimu, na amri zote zifuate. Hakutumia lugha hiyo. Yeye alikuwa shamtega. Mtego huu aliupata kwa Mtume. Alipokuja bwana akamwambia, ya Rasulullah, mimi nautaka huu Uislamu wako, lakini nina mambo matatu yote siwezi kuyawata. Ukinikataza moya mawili mimi nitasilimu. Mtume akamwambia, mambo gani? Kwamba mimi ni mlevi, siwezi kuacha ulevi. Mimi ni mwivi, tena lisu, si sariq. Katika lugha ya Kiarabu kuna sariq na lisu. Lisu le huwashapita daraja ya mwivi,
Jambazi.
jambazi. Mimi muongo. Sasa haya kuyaacha yote mimi siwezi. Mtume akamwambia, wewe acha uongo tu. Haya mengine akamwambia, wewe acha uongo tu. Yaani ina maana mimi naweza kwenda kulewa, naweza kwenda kujepa, nisiseme uongo. Mambo rahisi. Kakaa kwake usiku, kajitayarisha na vidundu vyake vya tembo, ataka kunywa tembo. Akakumbuka kwamba mimi nimempa ahadi huyu Muhammadi nisiseme uongo, nikilewa nitapuzukwa, yani nitasema maneno machafu, nitapigana na watu, nitashikwa, nikipeleka kwake itanibidi niseme kweli, nisiseme uongo. Sina haja ya kulewa,
اللهم صل وسلم عليه.
sina haja ya kulewa. Kachukua kamba kamba zake na majembe yake, anataka kwenda kutatata kuiba. Akakumbuka vile vile, taiba tashikwa, nikishikwa nikipelekwa kwa huyu mtume itabidi niseme kweli, sina haja ya kuiba. Akawa mkweli, haibi, halewi.
Sallallahu alaihi
Hizi ni asalibi, ni namna za kutufundisha sisi tukitaka kuongoza. Kwanza tuwe ni laini. Mtume tuambia almuminu hayyinun layyinun, muislamu ni mpesi, ni mnyonge. Maana si mnyonge kwamba aogopa au anahofu, ala, hawi jabari, hawi mshupavu. Siku moja amekaa kwenye darasa, mwida kaingia bwana manywele na madevu, Mtume akastopisha, itabidi tutumie lugha, akastopisha darasa, akashangaa kusomesha, akasema yati ahaduna ghairu rasi kaannahu shaitan, mmoja anaingia kwetu kama shetani. Eh jamaa, mchukueni mkamtengeze huyu. Kachukuliwa, akaenda kanyolewa vizuri, ndevu zikaekwa sawasawa, kaja akamwambia hii si bora kuliko ile. Twapata darasa, Uislamu hakubaliani na manyere, manywele. Kuna nywele, kuna na manywele.
Uyawache manywele. Na Mtume kesha kutwambia man kana lahu sha'run falyukrimhu, mwenye nywele aziheshimu. Kuwa na nywele lakini ziweke vizuri, zichane, zikiwa za chukiza uzipunguze, uziweke kwa vizuri. Mtume alimkataa yule, akamwambia anakuja mtu wenu kwangu kama shetani thairu rasina na ya ule ule ndevu. Ndevu ni sunna, tena ndio sunna kubwa. Ulama watuambia, kwa baadhi ya ulama ni wajibu. Mola amekupa ndevu, ziweke vizuri, zitengeze. Abdullah bin Umar alikizishika hivi, zenye kuzidi alikizipunguza, zikawa zimetoka. Oh. Sasa mtu ayetuambia bwana kuweka ndevu ni sawa, nikwenda kuziweka ndevu tena ametuambia Mtume tusiziguse, utamwona hazigusi ndevu, akikupita kuachia harufu nini? Ati Mtume kasema usiziguse. Hakuna wautukanisha Uislamu. Ad-dinu alislamu nadhifu, alislamu nadhifu fatanadhafu. Naam, weka ndevu na ni sunna na yapendeza, karibu kwa ni wajibu, bali kwa baadhi ya ulama ni wajibu haswa, lakini haijaja wewe weke ndevu, wewe sikufuati, usitusalishe wewe, imani, usimwandame. Haya ndiyo yanatusababisha sisi mashakil na kukosa watu, kutozifahamu nusus, au ukaitizama nasi ambayo kwamba hii inanisaidia mimi, nyingine sina haja nazo, utapotea upoteze. Kuwa munsif, kuwa munsif. Huwezi kumwambia mtu ikiwa hakuweka ndevu amekosa. Unayo nafasi kumwambia umewata sunna, na pengine hakuwata kwamba ni kudharau kitabia, basi sawa sawa. Lakini umwambie mtu mpaka afike haja kwamba ikiwa hiyo ndevu ni sunna, basi chukua wewe mwenyewe sunna zako. Shampoteza huyo, umemfanyisha aseme maneno yasofaa kusemwa, na sababu ni wewe. Yoyote mwenye kumsingizia mtu kitu na akawa hanacho, humrejea yeye kile kitu. Hii ni kaida. Yoyote mwenye kumsingizia kitu mtu na kitu kile mtu yule hana, hurejea kwake kwa neno la Mtume, man qala li akhihi ya kafir wa laysa kadhalika faqad baa bi ahadihima. Ukimwambia mtu wewe ni kafiri na akawa yeye si kafiri, basi ule ukafiri utarudi kwako, utakuwa wewe kafiri. Sisi tunaona si chochote kumwambia mtu kafiri, siyo sera ya ahli sunna. Mtume ndiye kipote kimoja tu kilichobaki kitakachokuingia peponi. Mayahudi walitofautiana vipote karibu 70 firqa, na si 70 firqa, 1 2 3 4, maana yake vipote vingi, 70 vipote. Na akatwambia na Wanasara wakatofautiana 71, sijui 72, wale 71 na Manasara 72, zipote mpaka 72. Na akatwambia na sisi tutatofautiana mpaka zipote 73, kulluha fi nari, zote zitaingia motoni, illa firqatun wahida, ila kipote kimoja. Masahaba akamuuliza ni kipote gani? Akamwambia ni kile kipote allati ana alayhi wa ashabi, kipote ambacho kwamba mimi nimo na masahaba zangu. Tutakijuaje? Kila mmoja anayo sira dhatia, kila mmoja anayo sera yake na mwendo wake. Mtume alitukana watu? Hakutukana. Ukitukana watu ushajitoa katika kipote cha Mtume. Hutuambiwa umetolewa, ushajitoa wewe mwenyewe. Si ahli sunna wal jamaa. Mtume aliwakufurisha watu? Ukikufurisha watu wewe mwenyewe ushajitoa. Hatutakwambia wewe si ahli sunna wal jamaa, ushajitoa. Mtume alitukana masahaba? Mtume alioa wanawake makafiri? Maanake kuna watu mpaka wake za Mtume watuambia makafiri. Kweli hivi Mtume atamuoa mwanamke kafiri?
Kuna mtu ataweza kumtukana Sayyidina Abu Bakar? Kuna mtu ataweza kumtukana Sayyidina Umar? Kuna mtu ataweza kumtukana Sayyidina Uthman, Sayyidatina Aisha na baki za wake za Mtumi na masahaba za Mtumi? Na ilhali Mtumi alituambia katika hadithi fupi tu walipompa mkono tahta shajara, Mola aliteremsha haya akasema, laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Mola kadha wa kadha watu walikuweko, kisha yurudi watukane, ushajitoa mwenyewe. Hatutokwambia kwani ahli sunna si ahli sunna, la. Mtume atuambia man sabba ashabi fa alayhi la'natullah, mwenye kutukana masahaba zangu laana ya Mwenyezi Mungu imshikie. Wewe kweli ikiwa ni kipote cha Mtume na kipote cha masahaba, utatukana masahaba? Hiyo sio mwendo wala sio dawa. Dawa ulamai wetu ahli sunna watuambia, lau kama una mtu una vitendo 99 za kiukafiri, ana kimoja tu cha kumfanyia ni Muislamu, basi usijitie shida bana kumwambia ni kafiri, muhesabu ni Muislamu kwa kile kitendo chake cha Uislamu. Unayo nafasi ya kumwita, bwana, mimi nimeona kwako vitendo 99 ni ukafiri, hebu nifahamishe. Pengine hajui, pengine ni mjinga, pengine amefahamisha mambo jongo. Usiwe mpesi tu kutupa ulimi wako kumkufurisha mtu, si mambo rahisi. Tuna dakika moja labda au mbili au saa tayari, kama kuna suala, wa ila tumuombeni Mwenyezi Mungu atuhifadhi ndimi zetu na kuwatukana, kumtukana yoyote Muislamu ni ufasiki. Sababu almu'min au muslim fusuq, na kupigana naye ni ukafiri. Masahaba, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumepata darasa zuri la Sheikh na mengi tumepata ufafanuzi ambayo hatukuyategemea kwa kweli. Mwenyezi Mungu amlipishie kheri inshallah.
Sote
Swala langu ni fupi. Kwa jina naitwa Raihani Zubair na kazi yangu ni tabibu wa tiba za kisuna. Napenda kuulizia, ni tabibu tiba za kisuna.
ni tabibu
Napenda kuulizia zaidi upande wa adhana.
upande adhana. Naam,
Napenda kuulizia zaidi upande wa adhana, sababu sigombani na watu, lakini napata kuwakumbusha tu. Mara nyingi panapoadhiniwa watu hata kama wanazungumza mazungumzo ya upuuzi, si ya kidini, pengine ya michezo kama mambo ya mpira, mambo ya dunia tu ya kawaida, yani hawatoi fursa hata kama uko pembezoni mwao kuisikiza adhana, wao huendelea na mazungumzo tena kwa sauti kubwa. Sasa ukiraishwa na jambo hilo kutokana na baadhi ya ilmu ndogo nilionayo, aidha katika kuisikiza hadithi ya Mtume iliyosema kwamba utanifafanulia zaidi kwamba mnapoisikia adhana semeni kama asemavyo mwenye kuadhini. Basi hupata kuwakumbusha tu kwamba jamaa, hatuwezi kuisikiza adhana. Basi wengine unijibu hakuna hadithi iliyosikia kusema. Ni mfano wa hayo shekhe uliokuwa ukiyazungumzia kwamba watu hutoa majibu tofauti na mafuhumu zinakuwa tofauti. Sasa ningependelea zaidi kumwomba shekhe atusaidie tushike vipi katika kuisikia adhana, tujibu adhana kwa adabu ya kuwa kimya, aidha tujibu adhana huku tunazungumza yetu bila kuachia, tuchanganye yote mawili, aidha tuipuuze adhana tuendelee na mazungumzo yetu. Kwa uchache ningeomba shekhe atusaidie hilo katika misingi ya ilmu.
swala hili imeulizwa na imejibika katika kule kule kuuliza. Sasa ni mazungumzo baada ya habari, yaani wewe na mfano wako wewe, hayo yanayowapata kwanza yaingia katika neno la Luqman kumwambia mtoto wake, e mwanangu, ya bunayya, e mtoto wangu, aqimi salata, simamisha swala, Waamur bil ma'rufi, waamrishe mema, bil ma'rufi, mazuri. Wanha anil munkar, na ukataze munkar. Wasbir ala ma asabaka, usubiri atakayokukupata. Sasa wewe unapowaambia watu bwana, jamani, mwadhini na nini, ukawaambia kwa utaratibu na ukashutukiwa ukatolewa ukali, kwanza ataka kwanza usubiri. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Kuna mbili, inna dhalika min azmi al-umur na kuna inna dhalika la min azmi al-umur. Ile lamu tumebadilisha maana kitotini miguu juu. Wasbir ala ma asabaka, usubiri lile litakalokupata. Huna uwezo, ondoka, kimbia, utapigwa mawe, subiri. Hii ni katika azmi al-umur, ni katika daraja ya mambo, lakini si kubwa. Ama mtu alikuwa aweza kukabiliana nao wale watu, wakirusha ngumi na wewe uko tayari, ndio ile wala man sabara, mwenye kusubiri, wa ghafara, akasamehe, na alikuwa aweza na yeye, inna dhalika la min azmi al-umur, kubwa zaidi ile. Wewe waweza kutumia yale wayatumia wao, sita nyamaa, ngumi ngumi, hiyo ni daraja kubwa, la min azmi al-umur. Lakini kisha kuwaona hawa watu bwana, ujinga wao na hali yao na nini, kujibu mwadhini ni sunna ya kila mtu, na ulama wako waliotuambia al-amru yufidu al-wujuba ma lam yarid dalilan ala adami al-wujubi. Amri yoyote inayokuja ndani ya Qur'an au hadithi yaonesha ni wajibu kitu, mpaka ije dalili ya kuonyesha kwamba hapa si wajibu, tutasema basi ni sunna. Hii ndio kaida. Sasa hao utazungumza nao vipi uwafahamishe hizo kaida? Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ametuambia wakulu washrabu, kuleni munywe. Au Mwenyezi Mungu ametuambia khudhu zinatakum, chukueni umaridadi wenu. Tutasema ni wajibu, ni wajibu, lakini tutanena si wajibu wa faradhi, kwa sababu kuna wengine hata zama za maswahaba walikuwa wakija msikitini na nguo zao si mzuri wala si maridadi kwa hali yao, tutaelewa kwamba ni sunna kubwa kabisa. Na iwapo Mtume ametuambia idha sami'tumul muadhdhina, mkimsikia muadhini faqulu mithla ma yaqul, semeni lile analolisema. Utalisema vipi na huku wewe sema mangine? Ala alaqali hapo wewe umekhalifu. Sasa katika huku kukhalifu hatuwezi kukuhukumu sisi. Hata Mtumi Mola hakumpa ruhusa kuhukumu. Wajua Mola anamwambia Mtumi vipi? Lasta alaihim biwakil, wewe si ajenti bwana. Ambiwa Mtumi si ajenti. Wewe ni ajenti? Waweza kumwambia mtu basi wewe huingii peponi, basi wewe utakuwa hivi. Wewe aya nyingine ikamwambia lasta alaihim bimusaitir, huna saitara wewe, huna control wewe Mtumi, wewe tekeleza dini yako. Na wewe ni vile vile huwezi kutumia nguvu. Lakini mwadhini akiadhini ni wajibu kila mtu aseme anavyosema mwadhini, ila katika zile hayya ala salah hayya ala falah yajulikana hilo. Sasa umewakuta watu huzungumza, wewe dai kwanza una wajibu wako, wapeleleze hawa watu, wajua haya kwamba mwadhini akiadhini watu wanyamaze wamjibu mwadhini, au pengine hawajui, na hapo ndio huwa tatizo. Watukulie kwanza hawajui, watukulie hawajui, kisa uongoze bil hikma. Sasa umuite mmoja kwa siri, kwa taratibu, jamani, nimeona pale kuadhiniwa na nyinyi mwazungumza, ningependa kukufahamisha, au pengine wafahamu, labda umeghafilika, huwa haifai. Kinyume cha kwamba utawakabili, mabwana, hamsikii mwadhini nyinyi, ndio yatakuwa hayo. Sasa hebu tupe hadithi. Yeye ajue hata hadithi kitu gani? Kiwa alikuwa ajua hadithi angesema hayo. Sasa hapa kuna hatari mbili kwa mwenye kulingania na mwenye kulinganiwa. Inampasa yule mwenye kulingania Awatafutie udhuru kwamba labda hawa hawajui, nitawapata mimi ni waongozi, kuliko kuwakabili moja kwa moja na kuwa force au kuwashambulia. Nyinyi vipi, nyinyi hamsikii mwadhini, hamsikii Mtume kasema kadhaa kadhaa. Ima wale watakuwa hawajui, na badala ya kutuambia kweli hatujui, utakwambia bwana hatutaki, hakuna hadithi kamwe, hakuna yao yao, itakuwa ile faida haikupatikana. Umewakuta watu kuadhiniwa na wao wazungumza, basi una wajibu wa kuongoza, na tushauzungumza kwa ufupi wajibu wa kuongoza insha Allah taala. Naam. Naam.
Mjomba nakuuliza swali, wakati mjomba wangu
Wewe ni mjomba wangu, si mimi mjomba wako bwana. Huyu ni mjomba wangu tu mimi na yeye. Watu wa Tanga hawa kina Abthani. Mama yangu mimi ni katika maabthani na yeye ni Abthani. Huyu ni mjomba wangu. Naam. Naam.
Nasema kwa mfano umemkuta mtu awatukana masahaba matusi mabaya mabaya, hukumwambia kitu, kaenda zake.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya wewe ukaingia msikitini siku hiyo ukamkuta yeye ndio yuko mbele aswalisha, utafanya nini? Utamfuata? Utaswali peke yako? Utaondoka?
Huwa una mengi. Kwanza tutasema haja swali. Hata kaingia msikitini kuswali na huko kutoka na masahaba, tutasema hajaswali. Sababu swala ilituambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Bila shaka ni machafu kutoka na masahaba, bila shaka ni munkari kutoka na masahaba. Sasa yeye yuwasali, lakini haijakamilika swala yake, sababu swala inamkataza mtu machafu na maneno mabaya. Vipi wewe bado uko kwenye mmoja? Siku moja Mtume aliingia msikitini, kamwona bwana yuwasali na huku yuwachezea ndevu, akamwambia yule kama alikuwa yuwasali kweli na una unyenyekevu kweli, zangalitulia viungo vyake. Wewe waswali huku. Swala inakataza machafu na mabaya. Sasa wajibu wangu sasa au wajibu wako, wamuona mtu ule afanya kitu kile, atukana masahaba na anaingia msikitini kuswali, eh? Tutukue kaida ya pili, innal hasanati yudhhibna sayiat, mema hufuta mabaya. Kule nyuma yeye ametukana, alikuwa na mabaya, ameingia msikitini, yamefutika mabaya, yamekuwa mema. Je, tuna kipimo gani cha kujua mema yangu haya yametosha kufuta mabaya yale? Hilo ni la pili. La tatu, usingoje innal hasanati yudhhibna sayiati, pengine yule kapotea, kesha tiwa maneno, aona ile kutukana ni kitu mbali na mimi kuja kuswali na Mola wangu ni kitu mbali, na haiwezekani. Haiwezekani muumini kweli kweli, licha kutukana masahaba, kumtukana ndugu yake Muislamu. Sasa wewe utakuwa una wajibu wa da'wa ila Allah. Eh bwana, njoo leo nimepita barazani, nimekusikia ukitukana masahaba na hivi, hebu niambie mambo haya wewe umeyapata wapi? Kweli tumeswali sote jamaa, khairan inshallah, lakini hili hebu niambie. Ima atakwambia mimi nimefundishwa au nimetiwatiwa, manake iko na kutiwatiwa. Kuna bwana mmoja alikuja akamwambia mmoja katika wenye kuzungumza, kuna shilingi 2000 hizi, nataka katika mawaidha yako utukane hii mambo mtumi mtumi, watu kila mara kwa mara mtumi mtumi. Kaja akafanya kazi yake, yani kaondoka. La kwanza, la pili, nyi mtumi ya Rasulullah, sijui nini nini. Ukilitaja hilo shilingi 1000 nimekuwekea. La pili, mawalii, watu mawalii, ati huyu walii huyu na hivi hivi, waponde hawa, mimi nitakupa 2000 hizi. Ule bwana akamwambia, kwani hunipi na ya tatu? Na ya tatu, ya tatu ya nini? Kaambia nipe na 1000 ya tatu, niwaambie hata Mungu hakuna kama, hata Mungu hakuna, nipe 3000.
Kuna watu ndugu zangu na wajua ndugu yangu watumiwa bwana, watumiwa. Mmoja Tanga, lakini huyo hakuweza, kapewa kile kisajada cha kufutia miguu kile kimechorochora kanama, katika kuchora kuna Abu Bakar, ili wewe kuingia msikitini ukifuta maguu chafu wafuta juu ya Abu Bakar. Haki gani hii? Sahaba thani ithnain, wa pili katika wawili, yeye na Mtume, alosarihiwa wazi kwa jumla na kwa tafsili. Sayyidina Abubakar ni wa peponi kwa jumla na tafsili. Jumla kuna masahaba wote as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, wa mwanzo wale. Sayyidina Abubakar walikuwa ni wa mwanzo, wamepewa radhi ya Mwenyezi Mungu. Tena Mola akitoa radhi hutangulia yeye kupenda. Mola akitoa radhi hutanguliza yeye kutoa radhi, husema radhi Allahu anhu, yeye Mwenyezi Mungu uradhi nao na wao waradhu anhu. Kwanza katanguliza Mungu radhi yake, na katika mapenzi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Mola awapenda na wao wampenda. Mtu sasa huyo anaotokana maswahaba, sisi wajibu wetu ni kumtukulia husnu dhanni kwanza, atupe ile sababu, mbona watukana sahaba? Hapo atakapokutuambia tutajua namna kumfanyia dawa. Ima wewe bwana, hayo ulioambiwa si sawa, sawa ni haya. Maswahaba za Mtume wote sisi tuwasalimisha, wala Mungu hatatuuliza siku ya Kiyama, mbona hukumlani sahaba? Alaikum anfusakum, jitizameni wenyewe, tumuongoze. La, akatuambia mimi usiniambie lolote, mimi najua tu haya, hakuna hili wala hili, huyu mkafiri, sahaba huyu mkafiri, namtukana. Hapo itabakia lakum dinukum waliya dini, aswali asiswali hatuhusu sisi. Hii ndio jawabu iliyoko.
Suala lake kumtaba
Naam, naam,
yeye imamu kamtaba ni swala lake mfaa aliktidau bihi imam huwa al-imam.
kumtaba yeye ni imamu afai, akiwa yeye ndiye imamu na atukana masahaba, kwanza ataitwa. Si hamu yetu sisi kila mmoja awe kafiri, bali ni hamu yetu kila mmoja awe muumini. Eh bwana, wewe watukana masahaba kisa watuswalisha bwana, tuambie hebu kwanza. Akirudi nyuma, faman taba wa amana wa amila amalan illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hata zile dhambi zake zitarudi ziwe njema. Tutajua alikuwa hajui, kafahamishwa na akatubu, karejea. Faman intaha falahu ma salaf. Kiwa amekoma mtu amekomeka, hakuna shida, ametubu. Huwezi kumkataza mtu toba yeye na Mola wake. Sawa, nimetubia, sitafanya tena, na akawa hafanyi tena, tutamfuata. Lakini akikakamaa akashikilia, hatufai kumfuata, wala hafai ruhusa kupewa uimamu, ni haramu. Naam, Mwenyezi Mungu atujalie khairi. Nadhani tumemaliza.
Amri yako.
Si amri yako, ni amri walikuwa kuswali. Niliwaambia kusikilia saa adhani tuadhini, na kusikilia saa ya ikama tuikimu. Maana tusiwafukuze watu msikiti ule sendi tena, waenda wakaweka watu watu wataka kutoka wana shughuli zao. Ikiwa saa ya swala imefika, huwa una mengi. Kwanza tutasoma, kwanza tutasema haja swali, hata kaingia msikitini kuswali na huko kutoka na masahaba, tutasema haja swali, sababu swala ilituambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Bila shaka ni machafu kutoka na masahaba, bila shaka ni munkari kutoka na masahaba. Sasa yeye yuwasali, lakini haijakamilika swala yake, sababu swala inamkataza mtu machafu na maneno mabaya. Vipi wewe bado uko kwenye mmoja? Siku moja Mtume aliingia msikitini, kamwona bwana yuwasali na huku yuwachezea ndevu, akamwambia yule kama alikuwa yuwasali kweli na una unyenyekevu kweli, zangalitulia viungo vyake. Wewe waswali huku. Swala inakataza machafu na mabaya. Sasa wajibu wangu sasa au wajibu wako, wamuona mtu ule afanya kitu kile, atukana masahaba na anaingia msikitini kuswali, Tutukue kaida ya pili, Innal hasanati yudhhibna sayiati, mema hufuta mabaya. Kule nyuma yeye ametukana, alikuwa na mabaya, ameingia msikitini, yamefutika mabaya, yamekuwa mema. Je, tuna kipimo gani cha kujua mema yangu haya yametosha kufuta mabaya yale? Hilo ni la pili. La tatu, usingoje innal hasanati yudhhibna sayiati, pengine yule kapotea, kesha tiwa maneno, aona ile kutukana ni kitu mbali na mimi kuja kuswali na Mola wangu ni kitu mbali, na haiwezekani. Haiwezekani mumin kweli kweli, licha kutukana masahaba, kumtukana ndugu yake Muislamu. Sasa wewe utakuwa una wajibu wa da'wa ila Allah. Eh bwana, njoo leo nimepita barazani, nimekusikia ukitukana masahaba na hivi, hebu niambie mambo haya wewe umeyapata wapi? Kweli tumeswali sote jamaa, khairan insha Allah, lakini hili hebu niambie. Ima atakwambia mimi nimefundishwa au nimetiwatiwa, manake iko na kutiwatiwa. Kuna bwana mmoja alikuja akamwambia mmoja katika wenye kuzungumza, kuna shilingi 2000 hizi, nataka katika mawaidha yako utukane hii mambo mtumi mtumi, watu kila mara kwa mara mtumi mtumi. Kaja akafanya kazi yake, yani kaondoka. La kwanza, la pili, nyi mtumi ya Rasulullah, sijui nini nini. Ukilitaja hilo shilingi 1000 nimekuwekea. La pili, mawalii, watu mawalii, ati huyu walii huyu na hivi hivi, waponde hawa, mimi nitakupa 2000 hizi. Ule bwana akamwambia, kwani hunipi na ya tatu? Na ya tatu, ya tatu ya nini? Kaambia nipe na 1000 ya tatu, niwaambie hata Mungu hakuna kama, hata Mungu hakuna, nipe 3000. Kuna watu ndugu zangu na wajua ndugu yangu watumiwa bwana, watumiwa. Mmoja Tanga, lakini huyo hakuweza, kapewa kile kisajada cha kufutia miguu kile kimechorochora kanama, katika kuchora kuna Abu Bakar, ili wewe kuingia msikitini ukifuta maguu chafu wafuta juu ya Abu Bakar. Haki gani hii? Sahaba thani ithnain, wa pili katika wawili, yeye na Mtume, alosarihiwa wazi kwa jumla na kwa tafsili. Sayyidina Abubakar ni wa peponi kwa jumla na tafsili. Jumla kuna masahaba wote as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, wa mwanzo wale. Sayyidina Abubakar alikuwa ni wa mwanzo, wamepewa radhi ya Mwenyezi Mungu. Tena Mola akitoa radhi hutangulia yeye kupenda. Mola akitoa radhi hutanguliza yeye kutoa radhi, husema radhiyallahu anhu, yeye Mwenyezi Mungu uradhi nao na wao waradhu anhu. Kwanza katanguliza Mungu radhi yake, na katika mapenzi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Mola awapenda na wao wampenda. Mtu sasa huyo anaotokana maswahaba, sisi wajibu wetu ni kumtukulia husnu dhanni kwanza, atupe ile sababu, mbona watukana sahaba? Hapo atakapokutuambia tutajua namna kumfanyia dawa. Ima wewe bwana, hayo ulioambiwa si sawa, sawa ni haya. Masahaba za Mtume wote sisi tuwasalimisha, wala Mungu hatatuuliza siku ya Kiyama, mbona hukumlani sahaba? Alaikum anfusakum, jitizameni wenyewe tumuongoze. La, akatuambia mimi usiniambie lolote, mimi najua tu haya, hakuna hili wala hili, huyu mkafiri, sahaba huyu mkafiri, namtukana. Hapo itabakia lakum dinukum waliya dini, aswali asiswali hatuhusu sisi. Hii ndio jawabu iliyoko.
Suala lake mtaba nataka yeye imamu kamtaba ni swala lake mfaa Aliktidau bihi.
Naam, naam. Kumtaba
Imam huwa al-imam.
yeye ni imamu, afai akiwa yeye ndiye imamu na atukana masahaba, kwanza ataitwa. Si hamu yetu sisi kila mmoja awe kafiri, bali ni hamu yetu kila mmoja awe muumini. Eh bwana, wewe watukana masahaba kisa watuswalisha bwana, tuambie hebu kwanza. Akirudi nyuma, faman taba wa amana wa amila amalan illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hata zile dhambi zake zitarudi ziwe njema. Tutajua alikuwa hajui, kafahamishwa na akatubu, karejea. Faman intaha falahu ma salaf. Kiwa amekoma mtu amekomeka, hakuna shida, ametubu.
Huwezi kumkataza mtu toba yeye na Mola wake. Sawa, nimetubia, sitafanya tena, na akawa hafanyi tena, tutamfuata. Lakini akikakamaa akashikilia, hatufai kumfuata, wala hafai ruhusa kupewa uimamu, ni haramu. Naam, Mwenyezi Mungu atujalie khairi. Nadhani tumemaliza. Si amri yako, ni amri walikuwa kuswali. Niliwaambia kusikilia saa adhani tuadhini, na kusikilia saa ya ikama tuikimu. Maana tusiwafukuze watu, msikiti ule sendi tena, waenda wakaweka watu, watu wataka kutoka wana shughuli zao. Ikiwa saa ya swala imefika, ana pamoja na kujua kuna ujihatu nadhar, kuna maoni mbalimbali, yasiyo ile maoni mbalimbali ni kututenga na kutuweka mbali na kukhalifiana na kutukanana, wewe umekosa, mimi ndio nilopata. Hatuepushie hayo, tupanane udhuru kwa mambo ambayo kwamba ni ya udhuru, na yale ambayo kwamba tukubaliana sote tuwe pamoja, na kama kuna akwali ni ruhusa mtu angalie ile kauli yake, lakini kwa insafi, isiwe sababu ya vita, isiwe sababu ya kutoana katika mila. Si rahisi kumtoa mtu katika mila. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atujazi khairi. Hii jalsa ijalie ni lillahi khalisan liwajhihi alkarim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima, walhamdulillahi rabbil alamin.
Maulana, kwa kushukuru sana.
La shukra ala wajib, hakuna shukurani juu ya wajib.
Aiwa, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu inshallah tunamuomba atuendeshe umri na akuweke, atuletee wakati wote tunapokuwa tunataka kheri kama hizi. Na hapa ni kwa wanao, ni kwa wanafunzi wako, watoto wako, kwa hivyo ni mahala pako. Wakati wowote ukija Dar es Salaam, sisi hamu yetu ni kutuona umefika hapa, utugawie ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Waislamu tunawashukuruni kwa kupokea darsa hii kwa utulivu mkubwa, na nyie Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, na tunaona fahari kubwa tukipata wageni watukufu kama hawa, mkapata utulivu mkubwa kama huu. Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja inshallah atupe maarifa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.